Amen. Namshukuru Mungu sana ametujalia tumepata tena wakati mwingine hapa madhabahuni mimi kuungana pamoja na wewe kwa ratiba yetu ile ile ya kuendelea kufundishana maarifa mbalimbali ya kimungu, lakini pia kuingia kwenye ratiba za maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Mungu wa mbinguni akubariki uliyepata nafasi ya kunisikiliza kwa muda huu na kwa wakati huu, lakini pia nikupe hongera wewe ambaye ni mgeni na labda ni mara yako ya kwanza, mara yako ya pili unaungana pamoja na sisi, karibu hapa madhabahuni. Tunachokifanya mara zote ni kutengeneza lakini pia kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Iko taarifa ambayo napenda nikupatie kuhusiana na ratiba yetu ya mfungo kwa siku ya kesho. Tutakuwa na ratiba ya mfungo wa masaa 12, sio tena 24. Kwa siku ya kesho itakuwa ni masaa 12 kwa sababu za msingi, na sababu kubwa hasa kwa siku ya kesho nitakuwa na huduma mahali, kwa hiyo itakuwa ni ngumu kufanya kwa masaa 24 halafu nishindwe kukushirikisha ama tushindwe kwenda live kwa ratiba yetu ya usiku kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo itakuwa ni masaa 12, tutaanza saa 12 asubuhi, tutakamilisha saa 12 za jioni, na baada ya hapo kuna maombi na mafundisho ambayo nitakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku ya kesho kwa kibali pia cha kimungu, kwa sababu kuna huduma tunaifanya siku ya kesho na itachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa siku ya kesho hatutakuwa na ratiba ya live zaidi sana. Nitakutumia maombi kwenye ratiba yetu ya kufungulia, na kuanzia hapo tutakuwa huru kabisa kuendelea na vitu vingine. Lakini kitu ambacho nataka nikukumbushe, tupo kwenye ratiba ya maombi ya mapatano. Yaani kwa siku ya kesho kwenye mfungo wetu ni ratiba ya maombi ya mapatano. Kwa hiyo masaa 12 ya kupatana mimi pamoja na wewe. Hatuli chochote, hatunywi chochote. Labda uwe na excuse nyingine, labda una hali fulani ya udhaifu kwenye mwili wako, kuna namna unaweza kutumia maji. Lakini kwa mapatano yetu maanake ni kwamba mbingu zinakubali. Nikusaidie kitu kimoja. Tunapoingia kwenye kitu chochote ambacho ni cha mapatano, labda ni maombi, labda ni mfungo, yani tukishalikubali hili jambo madhabahuni, mbingu pia inakubali na mbingu inaweka alama kwamba siku ya kesho fulani na fulani na fulani kwenye hii madhabahu watashiriki haya maombi ya mapatano. Kwa hiyo mbingu zinakuwa tayari zinaelewa hii taarifa yetu. Na kama mbingu zinakuwa zinaelewa hii taarifa yetu, manake ni kwamba sasa mbingu zinakuwa zinajua nani anahitaji nini kwa wakati gani, yupi anahitaji kitu gani kwa majira gani. Na baada ya mapatano yetu ya maombi, Mungu anaanza kuachilia sawasawa na mapenzi yake na sawasawa na wakati wake kwa huyo mtu kitu anachokihitaji. Sijui kama naelezea kitu unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya maombi ya mapatano ni kutengeneza mpenyo kwenye jambo lako ambalo wakati mwingine limekuwa likikutesa mara kwa mara. Mapatano ni makubaliano, na makubaliano naweza nikasema ni agreement, ni kama makubaliano baina yangu mimi na wewe kwamba tunakubaliana kwa kitu fulani ambacho tunakisogeza labda mbele za Mungu kwa njia ya maombi, na Mungu anaenda kufanya jambo. Nikusaidie. Mstari tutakaosimamia unapatikana kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 19 na wa 20. Neno la Mungu linasema hivi: tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake ni kwamba mimi pamoja na wewe tunaungana hapa madhabahuni, Mungu yuko pamoja na sisi. Uwepo wa Mungu uko pamoja na sisi. Na kama uwepo wa Mungu ukiwa pamoja na sisi, ukaenda pamoja na sisi kwenye ratiba yetu ya mfungo, manake tegemea kitu chochote chema kutokea kwa wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tegemea kitu chochote. Kwa hiyo mimi na wewe tunakubaliana kwa jambo gani, hitaji gani ambalo unatamani Mungu akutendee. Ni vyema kabisa mtu wa Mungu kalizingatia hilo jambo. Na naomba nikupe haya maelekezo. Ikikupendeza, ukiona ni sahihi, unaweza tu kaniandikia tu message. Niandikie tu message kitu ambacho unatamani Mungu aingilie kati. Kwa sababu kwa majira ya asubuhi mpaka mchana na uhakika nitakuwa na muda, sema ratiba ya jioni kidogo ndio inaweza ikabana sana kwa sababu ya hiyo huduma nyingine, lakini Mungu ni mwaminifu. Unaweza ukanitumia message, ukaandika tu hitaji lako ama mahitaji yako. Na wakati mwingine pia unaweza toka piga simu nikakusikiliza, tukazungumza, nikakushauri baadhi ya vitu. Mungu atanisaidia, nitapata neema ya kupokea simu yako. Nafahamu simu ni nyingi sana na wakati mwingine nakuwa busy sana madhabahuni, lakini nikipata nafasi ya kupokea simu yako basi Mungu ni mwema. Ikitokea labda sijapokea kwa wakati, naweza nikakujibu meseji yako, lakini tuzingatie hili jambo, ni maombi ya mapatano. Nishirikishe jambo lako, nilisogeze madhabahuni, niwe na masaa kadhaa ya kuomba kwa ajili ya jambo lako. Lakini zingatia sana, mimi naomba lakini na wewe unaomba, lakini zaidi sana amini katika Mungu ambaye anaenda kutenda maajabu kwenye maisha yako. Unanielewa ninachokizungumza?
Zungumza. Naitwa Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nikutakia wakati mwema, lakini pia zaidi sana Mungu akupe neema ya kushiriki mfungo wa siku ya kesho kwa masaa 12. Kama haujawahi kufanya, hakikisha unafanya ili uwe mshirika kamili na halisi wa madhabahu ya siri za Biblia. Jitahidi kuenenda na kile ambacho Roho Mtakatifu anatuambia tuenende nacho. Unanielewa ninachokwambia? Na kuanzia hapo utaanza kuziona baraka za Mungu, utaona mpenyo wa Mungu, utaona msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu akutunze. Shalom.
Bwana, wewe ni mkuu.